Sehemu ya 14, msikilizaji, ya simulizi ya Pindua Meza.
Ni simulizi yake Atuganile Mwakalile. Lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0714443433. Simulizi Club pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa mawasiliano zaidi pamoja na Simulizi Club, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0743217523.
Tunaendelea hapa. Aileen, sikia, niliongea na John na akasema kuwa wewe unakuja kuishi na sisi nyumbani. Basi haikuwa tatizo kwa mimi kuja kuchukua. Tena nipo nje na gari ya John. Twende pamoja Aileen. Tena ni vyema tuwe na kampani ya kutosha pale. Dr. Vanilla akatabasamu tena huku akichukua begi la Aileen na kuanza kuongoza nalo kwenda nalo nje. Kisha akalipakia kwenye gari. Basi Aileen akapanda kwenye gari na safari ikaanza. Wakiwa kwenye gari, msikilizaji, Dr. Vanilla akaanza kumwambia Aileen, "Vipi Aileen, ndio unaenda kumchukua mazima John au? Kwa nini mchukue mazima wakati ni mume wa Rebeka? Ah, wewe, yule John keshaachana na Rebeka. Huu ni wakati wako sasa, ili Rebeka asirudi kabisa pale." Hivi wewe ulisema kuwa Rebeka ni mdogo wako, kwa nini unamtakia mabaya? Uipendi ndoa yake? Ndiyo, siipendi ndoa yake, nishakwambia. Walinikela kufunga ndoa bila ya kunishirikisha mimi. Sikualikwa kabisa kwenye sherehe ya mdogo wangu. Nilichukia sana, ndio maana sipendi ndoa yake. Du, akikuomba msamaha sasa? Dr. Vanilla alicheka kidogo kisha akasema, hawezi kuniomba msamaha na mimi siwezi kumsamehe kamwe. Yaani Rebeka asahau kabisa kuhusu swala la ndoa. Mfano kama Rebeka akiolewa na mwanamume mwingine je? Nimekwambia kuwa hawezi fanikiwa kwenye ndoa yoyote ile, ili mradi yupo upande wa mama yake. Siwezi kufurahia kumuona Rebeka anafurahia ndoa kamwe. Kwa hiyo bora wewe upindue meza mazima. Aileen akamshangaa kidogo na kumwambia, kwa hiyo ni wewe ambaye ulikuwa unanitaka mimi nipindue meza, sio Jasmine? Aliyekupa karatasi la pindua meza ni nani? Ni mimi au ni Jasmine? Ni Jasmine. Basi jibu nadhani unalo. Rebeka ana maadui wengi sana. Kwa hiyo ni kweli kwamba Jasmine kazaa na John? Alafu wewe na Jasmine mna ukaribu gani? Jasmine kazaa na kaka yangu. Yule ni mtoto wa damu yetu sisi na sio mtoto wa John. Yule Jasmine nimemjua sababu alikuwa na mahusiano na kaka yangu, kwa hiyo ni wifi yangu. Yaani Jasmine alikuwa na mahusiano na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Jasmine hakuwa na mimba ya John, ila aliamua tu kushirikiana na mimi katika kuiharibu ndoa ya John. Yaani Aileen alikuwa akishangaa sana na kuguna, kisha akauliza, sasa mbona Jasmine alilalamika sana kutelekezwa na mimba? Ina maana kaka yako kamtelekeza na mimba? Tena Jasmine anahangaika peke yake kulea mtoto bila baba. Kwa nini usimsaidie wifi yako? Msikilizaji, wakati huo walikuwa wameshafika nyumbani kwa John. Basi Dr. Vanilla alisimamisha gari na kuanza kumwambia Aileen, ni hivi, Jasmine kazaa na kaka yangu ambaye ni mdogo wangu wa kiume, ila huyo kaka yangu ni mtoto wa mama Rebeka pia. Kwa hiyo Jasmine hajatelekezwa. Kusema ametelekezwa, bali mtoto analelewa na bibi yake ambaye ni mama Rebeka. Mimi na kaka yangu tuliamua kufanya hivi ili mama na yeye alee damu yetu. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye tumbo la mama Rebeka. Ana watoto wengi tu, ila sisi ambao tupo nje tumebaki wawili hadi sasa. Ni mimi na huyo mdogo wangu wa kiume. Ila kuna tatizo kidogo lilimpata mdogo wangu, ndio maana hujawahi kumuona. Ila ipo siku utamuona tu. Tena yeye ndio kafanana sana na mama. Msikilizaji, baada ya hayo Dr. Vanilla akafungua mlango wa gari ili ashuke. Kwa kweli Aileen alijikuta akiwa na maswali mengi sana kwenye kichwa chake. Ni kweli Aileen alimkuta John yupo sebleni ametulia tu. Basi Aileen aliingia na John alimkaribisha na kubeba nguo zake kwa ajili ya kupeleka kwenye chumba alichokuwa amemwandalia. Walikaa na kuanza kuongea. John, si nilisema nitakuja mwenyewe, sasa ndio nini ukaamua kumtuma huyo aje kunichukua? Tulia Aileen. Yaani dada ana kielele huyu, sijapata kuona.
Sijui alinisikia nikiongea na wewe kwenye simu. Basi nilipomaliza tu akazima gari yangu. Unajua sio muda mrefu ndio kanitumia message kuwa anakuja na wewe. Yaani sijapata kuona mtu mwenye kelele kama huyu. Sasa kwa hiyo wewe unataka mimi nikusaidia aondoke hapa nyumbani kwako, si ndio? Ndio, hata mimi simtaki, maana anaharibu sana nyumba yangu. Huku chumbani kwake kumejaa wagonjwa, kiukweli anakera sana. Nimekuandalia hiki chumba Aileen. Natumai utakipenda. Asante, ila kama tulivyokubaliana John, naomba uniache humu. Masuala ya mapenzi weka pembeni kwanza. Sawa, hamna shida. Usiku huo Jasmine alimwambia Rebecca kuwa amemuona rafiki yake Aileen nyumbani kwao. Sijui hata alifuata nini. Mnafiki sana yule. Unajua natamani turudi wote kuishi pale, ila naogopa mume wangu asije kutukuta pale. Ila ni uoga tu Rebecca, pale nyumbani. Pale nyumba ni kubwa, ila hapa ni kama tunabanana sana. Maana chumba kimoja, mimi, wewe, mama pamoja na mtoto, ni kama tu tunabanana sana. Kumbuka ana nyumba yake kubwa tu na nzuri, halafu tunambana huku mama. Basi tutaangalia Jasmine, ikiwezekana tutarudi kuishi pale nyumbani pamoja. Ila ngoja tusubiri kwanza, maana shangazi yangu naye si unajua alivyokuwa na gubu, akikuta nyumbani balaa. Namjua vizuri sana. Basi wakaendelea na mazungumzo mengine mengi kabisa. Kwa sasa waliacha kuzungumza kuhusu Aileen. Kwa upande wa Aileen alilala vizuri kabisa. Asubuhi na mapema akajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Alimkuta John tayari ameshajiandaa pia kwa ajili ya kumsindikiza. Kisha wakaondoka pamoja. Wakiwa kwenye gari akamkumbusha Aileen, nakumbuka ulisema kuwa utachukua likizo ili iwe rahisi kwako kumtimua huyu dokta. Ndiyo, naenda kuchukua likizo leo. Ni likizo ya wiki 2. Tayari nishaongea na bosi. Kwa hiyo naenda tu kusaini karatasi zangu kisha kesho ndio nitaanza likizo rasmi. Basi vizuri. Ananikera sana yule dokta jamani. Usijali, nitamuonesha. Ila naomba leo usinifate, nitarudi mwenyewe. Unaogopa nini kufuatwa na mimi Aileen? Sio picha nzuri kwa wanaotuona, hasa wale ambao wanajua kuwa umegombana na Rebecca. Moja kwa moja mimi ndo atakuwa ananihesabu kama sababu ya wewe kugombana na mke wako. Kwa hiyo ni vyema wasiwe wanatuonaona pamoja mara kwa mara. Ndio maana nimeamua hata kuchukua likizo, sababu nitaishi nyumbani kwako kwa kipindi hiki. Sawa Aileen, nimekuelewa. Basi John alimfikisha Aileen kazini, kisha yeye akaenda kwenye shughuli zake zingine. Ni kweli kabisa kama ambavyo Aileen alipanga, alichukua likizo yake ya wiki 2 na kumalizia kazi zake zote ambazo zimebaki. Kisha jioni ya leo akatoka kazini kuelekea nyumbani kwa John, ila hakufuata na John leo kama ambavyo walivyokuwa wamekubaliana. Aileen alifika nyumbani kwa John kwenye mida ya saa 1 kasoro hivi za jioni. Alipoingia ndani alikuta kuna watu wengi sana wamekaa sebleni. Akashangaa kuwa kwa nini panakuwa vile. Akamuuliza mmoja waliokuwepo pale, yupo wapi Dr. Vanilla? Yupo ofisini. Mtu huyo akamnyoshea kidole kwenye chumba anacholala Vanilla. Basi Aileen akaongoza hadi kwenye kile chumba na kuingia. Akamkuta Dr. Vanilla akizungumza na mgonjwa mwingine. Aileen alisimama kwa muda akimwangalia na kutoka, kisha akaelekea chumbani kwake. Aileen alipofungua mlango wa chumba chake alishtuka na kushangaa sana, kwani alikuta kitandani kwake wamelazwa wagonjwa kama wanne hivi. Alistaajabu sana na kutikisa kichwa huku akijisemea, huyu Vanilla anajisoma kweli? Sasa vitu vyangu kaeka wapi jamani? Ka! Basi Aileen akatoka na kumfuata tena Vanilla kwenye kile chumba ambapo alimkuta akiwa na mgonjwa. Mgonjwa yule akapishana naye akiwa anatoka. Aileen akamuuliza Vanilla, una maana gani Vanilla? Una maana gani wewe? Hii ni nyumba yako? Kwa nini umejichukulia maamuzi yako tu? Imekuwaje umelaza wagonjwa hadi kwenye chumba ambacho ninalala mimi? Nitalala wapi na vitu vyangu viko wapi? Punguza jazba Aileen. Hao unaowaona hawakupenda kuumwa, na wao walikuwa wazima kama wewe, wana midomo michafu kama wewe, ila leo hawajiwezi kabisa.
Hakuna anayejiombea ugonjwa. Kwa hiyo kuwa mpole tu. Samahani, sikukwambia ila vitu vyako nimeviweka chumbani kwa John. Kuhusu pa kulala wewe hakuna tatizo. Unaweza kulala tu chumbani kwa John, hakuna tatizo. Hakuna asiyekufahamu wewe kama na John mmewahi kuwa kwenye mahusiano. Hili sio jambo geni, sasa unahangaika nini? Nenda kalale na John. Kwanza muda huu nipo busy sana katika kusaidia hawa watu, wanateseka sana na magonjwa. Dr. Vanilla alionekana akitoka humo chumbani na kuonekana akielekea sebleni kwa wagonjwa wengine. Kwa kweli Aileen alichukia na hakujua cha kufanya. Basi aliongoza kwenye chumba cha John ili aweze kumpigia hata simu John na kutafakari cha kufanya. Alifika na kufungua mlango na kuingia ndani ya kile chumba ambapo alimkuta John amejilaza tu kitandani. Basi alimsogelea na kumwambia, "Kumbe John upo?" "Nipo ndani." "Ina maana huoni kinachoendelea kwenye nyumba yako?" "Naona ndiyo, ila sina cha kufanya. Naomba unisaidie Aileen." "Upo tayari kusaidiwa na mimi?" "Ndiyo, wewe fanya lolote tu." "Sawa." Kisha Aileen akatoka na kumkuta Dr. Vanilla akiwa sebleni. Akamshika mkono na kutoka naye nje kisha akamwambia, "Vanilla, naomba uondoke kwenye hii nyumba. Sina muda wa kuongea na wewe vizuri tena." Vanilla akacheka kisha akaanza kusema, "Mama mjengo, naona umeamua sasa." "Sio nimeamua, naomba utoke. Hii nyumba haikuhusu. Huhusiki hapa, hujachangia hata jiwe." "Aileen, wewe umechangia mchanga hapa? Umechangia kitu gani? Unataka nikwambie ukweli wa hii nyumba?" Aileen akamwangalia kwa kisirani na kusema, "Haya, niambie wa ukweli." "Hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni mali yangu." Kwa kweli Aileen alijikuta akimshangaa sana huyo Dr. Vanilla. Kabla hujachukua hatua ya kunifukuza hapa, mwambie John akwambie ukweli wa ngazi kwa ngazi, tangu ameanza kujenga hii nyumba hadi kufikia hapa ilipofikia. Alafu ukijiridhisha njoo niulize mimi nikwambie ni kwa nini nasema kuwa hii nyumba ni yangu. Na hata huyo John hana jeuri ya kunifukuza mimi hapa. Kwa hiyo niache nifanye ninavyotaka. Vanilla akarudi ndani. Yaani Aileen alijikuta akiwa na maswali mengi sana bila ya majibu kabisa na kuamua kurudi ndani tena chumbani kwa John. Basi Aileen alimfuata John karibu na kumwambia, "Samahani John, unaweza kunieleza ukweli wa wewe tangia unaanza kujenga hii nyumba?" "Sikia Aileen, kuna mambo sitaki kukumbuka wala kuyasema, ila ngoja tu nikwambie. John, nilikwambia kuwa mwanamke ambaye nilikuwa na mahusiano naye alinisaidia vitu vingi sana. Nilipenda kumuita Joy, yaani nikimaanisha kuwa yeye ni furaha yangu. Alinikuta mimi nikiwa na hali ya kawaida tu kimaisha. Ni kweli nina elimu ukilinganisha na yeye, ila maisha yangu yalikuwa ni ya kawaida sana. Alionyesha kunipenda na kunijali. Nakumbuka alikuwa akifanya kazi za ndani, yaani alikuwa ni house girl, ila nilimpenda na kuanza naye mahusiano. Baada ya kuanza mahusiano na huyo mwanamke, vitu vingi kwangu vilibadilika sana. Sikuwa na kazi ya kueleweka, maana nilikuwa nafanya vibarua tu, ila yeye ndo aliyenishauri kufanya biashara ninayoifanya, na nilipoongeza na elimu yangu, basi biashara ikawa kubwa sana. Hiki kiwanja ni yeye ndo aliyeongea na muuzaji wa hapo na kunishirikisha, ambapo yule muuzaji alituuzia kwa bei ya chini sana na mimi niliweza kuimudu. Kwa kweli katika ujenzi nilikuwa natoa pesa, ila sio kiasi kikubwa ukilinganisha na ukubwa wa uzuri wa nyumba. Hii nyumba ilisimamiwa na huyo mwanamke kuanzia msingi hadi juu kabisa. Alikuwa anajua sana kubana bajeti, maana hadi muda mwingine kuna baadhi ya kazi alikuwa akifanya yeye mwenyewe na hata mafundi alikuwa akiwapikia mwenyewe. Ni kweli nilimwacha kabla hata hajaingia kuishi kwenye nyumba hii. Sababu ni mama yangu tu alipojua kuwa nishapata nyumba kubwa na nzuri hivi, hakutaka tena niendelee kuwa na yule mwanamke asiyesoma au ambaye alikuwa hajasoma. Kiasi kwamba mama hata alidiriki kusema kuwa atajiua kama nitaendelea kuwa na yule mwanamke. Sikuwa na namna zaidi ya kuachana naye tu. Nilianza kuishi hapa na mama hadi nilipomuona Rebeka, ndipo mama aliondoka na kurudi kuishi kule nyumbani kwake.
Alikuja kuishi hapa ili kuhakikisha kuwa sirudiani na yule mwanamke kwa namna yoyote ile. Je, huyo mwanamke kuna pesa alichangia katika ujenzi wa hii nyumba? Alichangia pesa gani? Nishakwambia kuwa alikuwa msichana wa kazi za ndani. Tena kipindi anasimamia ujenzi wa hii nyumba aliacha kazi sababu nilimtaka afanye hivyo, kwani nilitaka asimamie ujenzi, na pia haikuwa picha nzuri kwa mimi kuwa na mahusiano na binti wa kazi za ndani, kwani nilishaanza kuwa na maendeleo. Sasa akawa anaishi wapi? Alipanga chumba na nikakubaliana naye kuwa nyumba ikiisha basi tungeanza kuishi pamoja. Yeye alichochangia hapa ni nguvu kazi tu na sio pesa, maana mimi ndio niliyekuwa natoa pesa. Sawa, ila kama sijakunukuu vibaya, ulisema ya kuwa pesa uliyotoa kwenye ujenzi wa nyumba hii haikuwa kubwa ukilinganisha na ubora wa nyumba hii. Sio kwamba yeye aliongeza pesa nyingine? Aileen, hivi unajua mshahara wa wafanyakazi za ndani 40,000, sijui 50,000 kabisa? Kwa akili yako anaweza changia pesa ngapi kwenye ujenzi hapa? Sema alikuwa na matumizi mazuri ya pesa, ndio maana pesa ndogo ndogo ikafanya kazi kubwa. Ndio maana pesa ndogo ikafanya kazi kubwa. Alikuwa na adabu sana na hela. Kwa kweli, kwa hilo acha nimpe sifa yake tu. Ila huoni kama umepoteza mwanamke mwenye akili sana? Huoni kama umepoteza mwanamke muhimu katika maisha yako? Hapana, yaani mbele ya mama yangu Aileen, nipo tayari kupoteza kila kitu. Siwezi kukubali mama yangu aumie sababu ya mwanamke. Never kwenye maisha yangu. Ila hajawahi kumtenda kitu kibaya mama yako. Ndiyo, hajawahi kumtenda kitu kibaya, ila mama alitokea tu kumchukia. Yule mwanamke hajasoma, na mama alipenda sana mwanae niwe mwanamke msomi. Hukuona sababu ya kumsomesha ili mama yako ampende? Maana ulikuwa na kipato kizuri, kwa nini usingemsomesha? John akacheka kisha akasema, naona unahitaji namna ya kumtetea, si ndio eh? Sikia Aileen, mwanamke asomeshwi. Nishasikia visa vingi sana vya wanawake. Sikuwa tayari kumsomesha kabisa, hilo ni jukumu la wazazi wake. Ila hukuona kama yeye ni mwanamke wa tofauti na wengine John? Aileen, tuongee mambo ya maana. Naomba achana na mada za huyo mwanamke. Mama yangu nishakwambia alimchukia, pengine hata ningemsomesha bado angemchukia. Kwa hiyo mimi nilioa mwanamke ambaye ni chaguo la mama, ambaye ni Rebeka eh? Sasa huoni kama hata mimi ulikuwa ukinipotezea muda? Maana sio chaguo la mama yako. Aileen, da. Naomba kesho twende pamoja kwa mama yangu ukamuone, alafu utapata jibu huko. Utajua ni kwa nini alimchukia yule mwanamke. Aileen akatulia, maana alijikuta akitamani kujua vitu vingi sana vinavyomuhusu John. Basi baada ya Aileen kumaliza kuongea na John, muda nao ulikuwa umeenda sana. Alipoamua kumfuata Dr. Vanilla, alimkuta ameshalala. Kwa hiyo hakuweza kuongea naye, na kiukweli hakuweza kulala hata sebleni, na kuamua tu kwenda kulala chumbani kwa John, maana hata sebleni kuna baadhi ya wagonjwa wa Dr. Vanilla walikuwa wamelala hapo. John alionekana kufurahi sana kwa Aileen kwenda kulala naye chumbani kwake. Basi akaanza kumwambia, Aileen, kama nilivyokuahidi, kesho mapema nitaenda na wewe kwa mama yangu. Nitakuacha naye kwa muda kidogo ili uone ambavyo mama yangu ana upendo mkubwa sana. Kitu kinachomuumiza mama yangu kwa sasa ni mjukuu. Yaani mama anatamani sana mwanae nipate mtoto. Mama yangu ni mwanamke mwenye upendo sana. Ngoja nikakutambulishe kuwa wewe ni mbadala wa Rebeka. Uone namna ambavyo mama atakavyokupokea vizuri. Upate maisha ya juu ya upendo wa mama yangu. Aileen aliitikia tu, kisha John akamsogelea na kumwambia, mimi bado swala langu la kukupenda lipo pale pale Aileen. Nakupenda sana na ninakuhitaji sana. Baada ya John kumwambia hivi, Aileen alianza kumlazimisha sasa ili walale pamoja, na kwa leo Aileen aliamua kukubali kwa ridhaa yake mwenyewe, ingawa mwanzoni alijiapia kuwa hatofanya hivyo tena. Kulivyokucha tu, John na Aileen wakajiandaa na kuondoka zao. Hawakuona sababu ya kumuaga Vanilla kabisa, maana alikuwa na wagonjwa wake. Kitendo cha Dr. Vanilla kilikuwa kinamkera sana Aileen, Ila hakuwa na la kufanya, kwanza kutokana na majibu ya Dr. Vanilla mwenyewe. Basi walifika hadi nyumbani kwa mama yake John na kukaribishwa vizuri sana. Kisha John akamtambulisha Irene kwa mama yake. Mama, huyu mwanamke anaitwa Irene. Kwa kweli mama yangu, huyu mwanamke nampenda kuliko Rebeka. Kwa yale mambo ambayo Rebeka amenifanyia, simpendi tena. Nampenda huyu Irene. Mama John akatabasamu na kusema, oho, karibu sana Irene. Furaha ya mwanangu ndo furaha yangu pia. Jisikie upo nyumbani. Usiwe kama Rebeka ambaye hajielewi. Vipi elimu yako Irene? Umesoma mpaka kiwango gani? Mpaka chuo mama. Wow, nafurahi sana. Ngoja nikuandalie kinywaji mwanangu. Unaona, mama yangu ana upendo sana. Ngoja akirudi hapa nikuache naye kidogo. Basi baada ya muda mama John alirudi na kinywaji, ila John aliinuka na kumwambia mama yake kwamba nafika hapo mara moja mama, narudi muda sio mrefu. Basi John akatoka zake. Irene alishaelewa kuwa kwa nini John kaamua kumwacha yeye na mama yake. Irene alianza kumuuliza mama yake John kwa taratibu ili apate kujua sababu ya huyu mama kumchukia mwanamke wa awali wa John. John aliwahi kuniambia kuwa alimpenda sana Joy. Anasema kuwa alikuwa ndiye furaha yake. Mama John akasonya kwanza na kusema, huyu John ana wazimu jamani. Yaani alikueleza kuhusu yule kimbwengo? Joy yupi? Yule anaitwa Jasmine? Hakuna cha Joy wala nini. Hilo jina la Joy ni yeye mwenyewe tu alimpachika ili kunificha mimi. Simpendi yule binti hatari. Hapa ndipo Irene alipokuwa anatamani kuuliza, kwa nini umpendi mama? Kwanza yule binti hajasoma, alafu ni binti ambaye ninamfahamu vizuri sana. Nimeanza kumfahamu yule tangia akiwa mtoto, na pia nimemfahamu hadi mama yake. Yule binti kwa wana laana, hata mama yake sijui hizo laana tu. Hata mama yake sijui hizo laana tu. Hata mama yake sijui alizaa na nani, maana hana hata baba. Sitaki milaana yake iwaendee wajukuu zangu, ndio maana sikutaka awe na mwanangu. Mama yake yule binti alikufa vibaya sana. Sasa familia yao wanavyoendekeza ushirikina, walikuwa wanakesha kwa waganga kwa kifo cha mama yake yule binti. Badala yake waliongeza umaskini tu kwao na kufanya washindwe hata kumsomesha yule binti. Mwisho wa siku pia yule binti amekuwa ni mtu wa waganga muda wote tu. Unadhani hata mtoto wangu alimpateje hadi wakaanzisha mahusiano? Lazima tu alienda kwa mganga. Irene akaguna na kusema, labda walipendana kweli mama. Wapendane wapi? Hivi kweli kabisa kijana wa chuo anaweza kumpenda binti ambaye hajasoma hata darasa la 7 yule hajafika kabisa? Kijana wa chuo kikuu akawe na mahusiano na msichana wa kazi za ndani, yani house girl, hawe na mahusiano na mtoto wangu mimi? Hapana aisee, siwezi kukubali kabisa. Bora nife kuliko kupata aibu mimi. Irene alishindwa kuendelea kuweka maneno na kuona ni wazi kuwa huyu mama alimchukia sana Jasmine. Basi siku hii Irene alishinda na mama yake John. Ni kweli kabisa aliweza kuona kuwa huyu mama ana upendo ambavyo alimhudumia hadi muda ulipofika wakaondoka na John. Basi wakiwa kwenye gari, John akamwambia Irene, umeona ambavyo mama yangu ana upendo? Nimeona iseda, mama yako ana upendo sana. Hata sijui kwa nini hakumpenda Jasmine. Hebu niambie, wewe unamfahamu vipi Jasmine? Maana sio mara yako ya kwanza kumtaja kwangu. Namfahamu tena, mama yako pia akasema kuwa ndio huyo unayemuita Joy. Sijui ni kwa nini ulimbadilisha jina. Kiukweli nilimbadilisha jina Jasmine sababu ya mama yangu. Sikutaka ajue kuwa nina mahusiano na mwanamke wa aina gani, sababu mama anamfahamu vyema Jasmine. Nikamficha sana, ila mwisho wa siku mama akagundua ukweli kuwa Jasmine ndiye Joy. Sasa niambie, unamfahamu vipi Jasmine? Irene akatulia, hata hakujua kama aeleze swala la Jasmine kumpatia ujumbe wa Pindua Meza. Hata hakujua namna ya kumweleza John kuwa Jasmine anaishi pamoja na kina Rebeka. Basi akamwahidi John kwamba atamweleza siku nyingine akiwa vizuri na atamwambia namna ambavyo anamfahamu Jasmine. John hakutaka kuuliza sana kuhusu swala hilo, kwani aliona kuwa yeye na Irene Wana mambo mengi sana ya kuongelea. Ilikuwa ni kwenye mida ya saa 1 usiku ambapo Rebeka na Jasmine walikuwa wamekaa ndani kitandani pamoja na mama Rebeka, walikuwa wakiongea. Ila ni Rebeka tu na Jasmine ndio walikuwa wakiongea, sababu mama Rebeka hakuweza kutamka neno lolote. Basi leo Rebeka alimuuliza Jasmine, hebu naomba leo nieleze historia yako ya mapenzi. Ni kitu gani unapenda kwa mwanamume wako na kitu gani hupendi? Mimi huwa napenda mwanamume akiniambia kuwa ananipenda. Sijui ni kwa nini tu. Hapo nakuwa tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake. Na huwa sipendi pale akisema hanipendi. Naumia sana. Ila katika maisha yangu bwana, kuna tukio moja huwa nashindwa kulisahau kabisa. Rebeka akamuuliza. Tena akamuuliza kwa makini kabisa, tukio gani? Huwezi amini, niliwahi kuwa na jini mahaba. Mara mama Rebeka alionekana kuinuka na kusema kwa kustaajabu, jini mahaba? Kwa heri, tukutane sehemu ya 15.